Kwa jina naitwa Tina, najishughulisha na biashara ya nafaka kama unavyoona. Vitu vinapanda, lakini sio kwa sababu vinapanda kwa sababu ya sikukuu, hapana, ila vinapandaga kwa sababu tu ya miezi. Ikifika miezi ya namna hii bidhaa zinakuwa nyingi adimu. Kwa automatic lazima vipande, lakini sio kwamba tunapandisha kwa sababu eti ya sikukuu. Hapana, kwa sababu tu ni miezi ambayo bidhaa nyingi zinakuwa ziko adimu, hazipatikani kirahisi. Na ndio maana vitu vinapanda, ila sio kwa sababu ni sikukuu basi na sisi tunapandisha bei. Hapana, kwa upande wa nafaka, lakini sijajua kwa upande wa vitu vingine. Kwa upande wa mchele bei zimepanda kidogo. Tofauti tuseme kiukweli, kiuhalisia mchele umepanda tofauti na wiki mbili tatu za nyuma. Kwa mchele sasa hivi umepanda kidogo. Kwa sababu nadhani pia unajua kwenye biashara ya nafaka kuna watu wanaweka vitu vyao stock wakitegemea kwamba miezi kama hii bidhaa zinaadimika, kwa hiyo wenyewe ndo wanatoa vile vitu vyao. Kwa hiyo automatic vitu vinapanda. Kwa hiyo tuseme hata wiki tatu za nyuma na sasa hivi kweli bei zimepungua. Unaweza kukuta mchele ulikuwa unauzwa huo huo 2500, sasa hivi umekuwa 2800. Lakini pia nadhani kwa sababu ya sikukuu na uhitaji wa watu pia. Yeah.
Mwitikio wa watu kwenye ununuaji uko vipi?
Wananunua lakini sio sana kwa mwaka huu ninavyoona kama miaka mingine, labda maybe kwa sababu ya muda au labda kesho kutachangamka zaidi hivyo, lakini watu wapo, ila tofauti na miaka mingine. Miaka mingine ilikuwa hapa huwezi kupita.
Rai yako ni ipi kwa wananchi wenzako tunapoelekea kusherehekea sikukuu ya Christmas na mwaka mpya? Wewe una ushauri au unasema kitu gani pengine?
Tusherekee kwa amani. Tusherekee kwa amani kabisa, tusherekee kwa amani, siku iende vizuri basi.
Kwa majina naitwa John Donald Mwakabuta. Kwa hapa sokoni nafanya biashara za viungo.
Viungo.
Viungo ndio.
Watu ni wengi sana mjini leo. Bila shaka biashara itakuwa iko vizuri.
Kipindi cha sikukuu mara nyingi waga biashara inakuwaga vizuri kwa sababu ndio kipindi angalau na sisi waga tunapata. Ndio.
Sawa. Mimi nataka kufahamu kama kuna mfumuko wa bei wa bidhaa, kwa maana ya kwamba kama kuna bidhaa zimepanda, kwa mfano labda kisado cha kitunguu kwa siku za kawaida wewe huwaga unauza shingapi, na katika msimu huu wa sikukuu unauza shingapi, na bidhaa zingine zote ambazo unauza?
Kwa msimu wa kawaida waga kabla ya sikukuu waga vitu vinakuwa bei rahisi kidogo. Ila msimu wa sikukuu lazima vitu vipande.
Kwa nini?
Kwa mfano kiazi sasa hivi. Kiazi sasa hivi sado ilikuwaga 5,000 lakini sasa hivi 10,000.
Kisado kimoja.
Kisado cha viazi sasa hivi ni 10,000. Ila kwa kawaida ilikuwaga 4,000, 5,000. Sasa hivi ni 10,000. Kwa vimepanda. Karoti waga gunia tulikuwa tunanunua sasa hivi ni 130,000. Kipindi cha nyuma gunia 80, 70. Kwa vitu bidhaa zimepanda. Msimu wa sikukuu bidhaa lazima zipande.
Na.
Ni kawaida msimu wa sikukuu lazima watu vitu vinapanda. Kwa sababu hata wakulima wenyewe waga wanapandisha bei. Kwa hata sisi wauzaji lazima tupandishe kidogo.
Kwa hiyo kumbe bei inaanzia kwa wakulima na ikifika kwenu na nyie mnaangalia.
Kwa wakulima ndio. Tunaangalia maslahi sasa, je, inalipa au haitulipi? Kwa sababu sisi faida yetu ni ndogo sana. Umeona? Ila wakulima waga ndo lazima wanapandisha na wenyewe wanajua tu kitu lazima kitoke.
Kwa majina naitwa Baraka Sanje. Naam, nyama imepanda bei.
Kwa nini?
Nyama imepanda bei kwa sababu ya jinsi ya upatikanaji wa ng'ombe pia umekuwa mgumu. Kuanzia sehemu ya kuichukulia ng'ombe, unauziwa ng'ombe bei kubwa. Kwa sababu pia na wenyewe wanajua tuna shida na nyama, na nyama lazima iwe shida kupatikana katika msimu wa sikukuu, wanauza nyama bei kubwa, ng'ombe bei kubwa. Kwa wakiuza bei kubwa lazima na sisi tupandishe. Kikubwa kwamba na sisi tuweze kupata kile tunachokitafuta.
Unaanza kuuza wewe nusu au nusu na robo, kilo moja?
Mimi nina mzani wa digital. Na uwezo wa kukuuzia nyama ya bei yoyote, nyama yoyote unayotaka wewe, ya hela yoyote unayotaka wewe. Lakini nusu naanzia kuuza, robo, kilo, lakini pia kwa kiwango unachokihitaji wewe naweza nikakuuzia.
Kwa mfano kama saizi kilo nyama ni shilingi ngapi?
12,000.
Kilo moja. Nusu 6,000.
Mchanganyiko 6,000. Robo inakuwa 3,000. Ukitaka steki tupu 14,000. Nusu 7,000, robo 3,500.
Wateja hawalalamiki?
Kiasi tu wanalalamika, lakini uzuri na wenyewe wanaelewa msimu wenyewe. Kidogo tu tunaongeleshana, tunaelewana, tunaendelea kufanya biashara.
Bwana asante sana.
Amina.
Kwa jina naitwa Yusuf Nasolo, ni mfanyabiashara wa matunda soko kuu Majengo. Uletaji wa bidhaa kwa gharama zetu ni zile zile, isipokuwa tu ni kwamba spidi ya biashara ndio imekuwa haipo, ila hakuna ongezeko lolote la ununuaji wala uuzaji. Uuzaji ule ule.
Unaposema spidi ya biashara imepungua, unalenga nini hasa?
Yaani nalenga kwamba changamoto ipo kwenye wateja, yaani wateja wamekuwa wachache kwenye kuishambulia au kununua biashara.
Na kwa kwenye matunda bei ni vile vile.
Hivyo
Unauzaje wewe?
kwa pisi moja ya embe huwa tunauza 500 kwa bei ambayo ni ya kawaida ya siku zote, hatujapandisha.
Na wewe uuzi kwa jumla pengine?
Kwa jumla tunauza hivyo hivyo na rejareja tunauza hivyo hivyo.